Mtu aje na mkataba wake, aje na leseni yake, aje na risiti zote tangu alipoingia mkataba.
Na risiti zake za malipo ya kodi
Mtu ambaye atakuwa na risiti ndio atakayeruhusiwa kuingia na leseni na hizo kesho.
ndani ya kwako kesho.
Sasa kama mtu ana bidhaa zake za kuoza kesho na hajalipa kodi, aziondoe kabisa.
Naomba leseni, naomba kwa leseni yako.
Na huko nje hakuna mtu atakayeuza nje huko. Wote tutawaondoa wale nje. Sasa kauzie nyumbani kwako. Watangazie hiyo kitu, hamna mambo ya masihara sasa hivi.
Waondoke wale kule.
Zoezi endelevu la kukusanya na kuhakikisha mapato ya jiji yanaongezeka. Kwa hivyo tunaanza soko moja katika masoko manne, tunaanza soko moja moja kwenda na kutembelea kuangalia watu ambao hawajalipa ushuru na kodi zetu tunawafungia moja.
Okay, hata kama leseni nani hizo za nani hamna.
Lakini la pili ni kwamba zoezi ambalo linaendelea linaangalia watu ambao wamepata mikataba ya halmashauri ya jiji ya kukodi hivi vibanda na wakawapangisha watu wengine.
Hiyo ni CRDB.
Kwa hivyo wenyewe wanachukua kodi za serikali wanakimbia nazo, alafu watu ambao wanafanya biashara wanasema sisi tumeshawalipa ambao wametupangisha, na jiji ndio linapaswa kulipwa. Sasa kwanza tunawatafuta wale ambao wamewapangisha wenzao, alafu wamekimbia na pesa zetu, wao tutawashtaki na watafungwa. Lakini ambao wamepangishwa na watu wengine waje halmashauri, tutawapa mikataba wao from now onwards, kwamba wao ndio watakuwa tunatambua ndio wapangaji wetu halali.
Asema unatupigia picha wewe, kuna shida?
Kwa hivyo mapato ya serikali ni jambo la msingi, na kodi, kulipa kodi na ushuru ni jambo la msingi.
Hamna ofisa, hamna shida ofisa. Kumbe uko hapo.
Nataka kupandisha uchumi wa jiji la Arusha sasa hivi. Nadhani hayo yamekwisha.
Sita hivi.
Kama sita. Lakini imelipa naweza kuna wapi?
Na biashara kama sita, yaani na maana kila mmoja iko Galimiteji,
Ziko wapi zingine? Ambayo nilipia shilingi ngapi?
sikumbuki, lakini sina kumbukumbu zote. Hizo zote nimelipa zote, huwa ni leseni ni moja.
Hivi mzee, kweli huyo mtu wa pale kibanda kile kidogo alipe 50 au alipe laki, wewe ulipe nani?
Ndio.
Wewe unalipa shilingi ngapi?
Yaani
Hapa unalipa shilingi ngapi?
kwa kwetu taratibu tangu nimekuja mtwala kodi ya manispaa tunalipa shilingi 250,000.
Sema shilingi ngapi? Wewe sema Kodi ya pango.
2.5. Hapa
Ndio bei ambayo tulipewa ya duka.
na hapa.
Hapo nalipa shilingi ngapi?
Wapi?
Hiki kibanda hiki hapo
Yaani ina maana tangu mwaka tunafungua duka kilikuwa kiko hivi hivi. Hiki kilikuwa hoteli, hii ilikuwa kama hoteli, hapa kulikuwa ni jikoni, hapa ndo watu wanakula chakula. Risiti yake iko wapi?
unalipa sio? Bei ya 250,000 ni ya kule, ina maana hiki hakilipii.
Yaani ina maana kilikuwa hivyo hivyo kama ulikuwa hapa.
Nani mkuu wa soko?